Agizo hilo amelitoa wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa mamlaka ya maji tawi la Pemba akiwa katika ziara yake ya utambulisho kwa wafanyakazi hao. Kufuatia malalamiko yaliyotolewa na wafanyakazi hao kutokana na baadhi ya taasisi za serikali kutochangia huduma hiyo, Mheshimiwa Waziri ameutaka uongozi wa mamlaka hiyo kuziandikia barua taasisi ambazo hazichangii huduma hiyo kwa kuwataka walipie madeni yao na kuendelea kuchangia ili mamlaka iweze kufanya kazi zake vizuri.
Taasisi hazilipii. Mkurugenzi, nikuombe taasisi zote andika barua waorodheshe na madeni yao yote, lakini alimradi lazima watulipe madeni. Of course kutokana na budget hawawezi kulipa yote kwa pamoja, lakini lazima kila mwezi wapunguze, vinginevyo inabidi tusitishe huduma. Na sasa hivi kama tutaka mamlaka isimame na iende, manake lazima wachangie.
Naye naibu waziri wa ardhi, maji, nishati na mazingira Juma Makungu Juma amewataka wafanyakazi hao kuendelea na jitihada za kuwatumikia wananchi kwa kufikishia huduma ya maji safi na salama na kuwataka wasivunjike moyo kutokana na changamoto zinazowakabili wakati wa ufuatiliaji.
Lakini tujue tuna kazi, kwa sababu kama nilivyosema, mamlaka yetu kazi yake kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuishi kwa sababu ya kupata maji safi na salama. Maana yake ni kwamba leo mji upo hapa, maji yamefika, lakini baada ya siku mbili mji umekuwa, wana haki ya kupata maji, lakini namna ya kueleza sasa tatizo lao wanasema tu kwamba maji hatupati.
Pale kuna sehemu ya kusalia pale pana choo.
Sasa lisituvunje moyo, sisi tuendelee na jitihada ya kuwafanyia mpango wa kupata maji, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama wizara, kama viongozi wa wizara, tutakuwa pamoja nanyi kwa shida na raha, kuhakikisha kwamba nia yetu inakwenda katika kuwatumikia wananchi.
Wakitoa malalamiko yao, wafanyakazi wa mamlaka ya maji tawi la Pemba wamesema.
Kuna sera ya uchangiaji ya ulipaji wa huduma maji. Ukiacha jamii wanaochangia kwa wingi, lakini kuna taasisi za serikali ambazo kwenye bajeti zao hawa wanaingiziwa fedha tunapofikiria sisi huku grassroots. Lakini kinachotusikitisha wakati tunaposimamia kazi hizi, utakuta taasisi za serikali ya Mapinduzi Matukufu Zanzibar hazilipii huduma ya maji.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.